Chache zijazo tutapandisha vyombo vyetu kwenye chelezo kwa sababu zifuatazo. Vyombo hivyo ni New Victoria hapa kazi tu na New Butiama hapa kazi tu. Ni meli zetu mbili za abiria na mizigo na zinafanya safari maeneo tofauti, Bukoba na Nansio zikianzia Mwanza. Kwa nini tunazipandisha? Tunazipandisha kwa sababu ya kitaalamu kwamba meli inayofanya kazi ndani ya maji ina muda wake wa kufanya kazi ikiwa chini ya mamlaka inayodhibiti vyombo vya majini. Sasa meli hizo mbili zimemaliza muda wake wa mwaka mmoja toka zianze kufanya kazi, na zinapofanya kazi kinatolewa cheti cha ubora, ambacho kinamalizika ndani ya mwaka huu mmoja. Kwa hiyo unalazimika upande sasa kwenye chelezo ili ubora ule upo pale pale. Kwa hiyo chombo hicho kinapanda kikaguliwa.
Waliopata nafasi ya kupanda meli ya New Victoria hapa kazi tu wanatambua kwamba palikuwa pana mwimbaji mmoja tu wa rumba mle ndani. Sasa tumepata maoni mengi kwamba bwana, mtu mmoja tu anachoka. Kipindi hiki cha matengenezo tunakitumia pia kurecruit mwanadada ambaye ni mwanamuziki. So tutakaporudi baada ya doki, huduma za muziki zitakuwa zimeboreshwa, kwa maana kwamba kutakuwa kuna sauti ya kike na sauti ya kiume. Rumba itapigwa mule kuanzia Bukoba mpaka Mwanza, hakuna kusimama. Rumba mwendo wote, rumba mwendo wote, kuanzia Mwanza Kemondo mpaka Bukoba, hakuna kusimama, non stop, kuanzia saa 3:30 usiku mpaka saa 12 asubuhi, hakuna kusimama. Kwa hiyo ni wakati mzuri kwetu pia sisi kulifanya hili. Lakini nyingine kwenye eneo hili la muziki, kuna baadhi ya wateja pia wamekuwa wakiomba, tunaomba karaoke. Kwa nini wanaimba wao tu, wanataka iwepo siku ya karaoke. Kwa hiyo tumepanga vile vile tutatumia nafasi hii kupanga ratiba zetu vizuri, tuwe na siku moja ambayo ni ya karaoke. Wateja wetu pia wapate nafasi ya kuengage, waimbe pia. Kwa hiyo tutalifanyia kazi pia wakati huu wa docking. Lakini pili,
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.